Anamwekea Tau. Tau anapiga kule. Ni hatari. Piga la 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 la. Okoa pale.
Ni michuano ya fainali kati ya timu kutoka kata ya Tungi dhidi ya timu kutoka kata ya Boma, ukiashiria kutamatika kwa ligi ya polisi jamii wilaya ya Morogoro, ambapo mtanange huo umepigwa katika viwanja vya Kilakala na kata ya Tungi kuibuka mabingwa wa michuano hiyo kwa mwaka huu. Uwepo wa michuano hii unatajwa kuchochea ukuaji wa mchezo wa soka kutokana na kuibua vipaji mbalimbali, huku ikitumika kama njia ya kupenyeza ujumbe juu ya jamii kuepukana na vitendo vya uhalifu, ambapo kwa mwaka huu ligi hiyo imebeba kauli mbiu ya amani na utulivu wakati wa uchaguzi ni uzalendo wa kweli. Hii ni Nia 24 TV, mimi ni Samson Simon.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa mashindano yalipofikia leo hii fainali, na pia nipende kupongeza viongozi wote walioandaa mashindano haya mpaka hapa alipofikia, na pia mimi kama kijana au kwa vijana wenzangu tunashukuru sana kwa haya mashindano kuanza, kwa sababu tunaepukana na mambo mengi mtaani. Tunakuja kwenye sehemu kama hii tunajifunza vingi, tunaachana na mambo ya kihalifu huko mtaani. Muda mwingi tunautumia kwenye mpira.
Hili jambo kwetu sisi vijana kwa ujumla majamii ni jambo zuri, kwa sababu linaleta ukaribu na umoja na mshikamano, ili yanapotokea matatizo yote ama kasoro katika jamii inakuwa rahisi wao kutatua hizo changamoto. Na pia katika jambo ambalo nataka niongezee hapa haraka haraka, japo sijaulizwa, hivi vitu nataraji vifanyike mara kwa mara, isiwe tu labda kipindi cha uchaguzi unapoelekea, ama isiwe tu kila mwaka. Yaani ikiwezekana kila baada labda miezi miwili mitatu ili jambo linafanyika katika jamii, inakuwa ni rahisi kuwasogeza na kuwa yani jamii kuwa ni rafiki kwa polisi. Kwa hiyo bila shaka haya mambo ambayo yanatokea tokea uhalifu huenda yakapungua, kwa sababu jamii itakuwa ipo karibu na polisi. Kwa hiyo itakuwa kama marafiki, kwa hiyo itakuwa ni rahisi wao kupata taarifa kutoka kwetu.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Yohana Zakaria Mjengi, ni mkuu wa rasilimali watu na vifaa polisi mkoa wa Morogoro. Tuko hapa leo, tulikuwa tunashuhudia fainali za ligi ya Polisi Jamii Cup. Kama tulivyosikia, kuna timu 32 ilikuwa zinashiriki, ambapo kulikuwa na kata 29 katika manispaa ya Morogoro na timu tatu ziliongezeka, na tumeona sasa hivi ambapo kulikuwa na fainali ya kati ya kata ya Tungi na kata ya Boma, na mshindi tumemwona ambaye amechukua kombe ni kata ya Tungi. Madhumuni ya mashindano haya ilikuwa ni kutoa elimu kwa vijana rika. Tunajua kabisa michezo inavuta watu wengi. Kwa hiyo tuliona tutakapoanzisha mashindano haya ya polisi jamii tutapata watu wengi kwa ajili ya kutoa elimu ili vijana na wananchi wengine waachane na uhalifu, waendelee kujikita katika uzalishaji, na kukiwa na amani tunajua kila kitu kinakwenda. Kwa hiyo dhumuni hasa ilikuwa ndio hilo, na pia kutoa elimu kuhusiana na uchaguzi ambao uko mbele yetu. Na ndio maana umeona hata kauli mbiu yetu inasema amani na utulivu wakati wa uchaguzi ni uzalendo wa kweli.
Kwa majina naitwa Celestine Mbilinyi, mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Morogoro. Awali ya yote napenda nipongeze jeshi la polisi kwa kuanzisha mashindano ya Polisi Jamii Cup wilaya ya Morogoro. Ni mashindano ambayo yalikuwa na ushindani na leo hatimaye tumeweza kumpata bingwa wa mashindano hayo. Lakini si mashindano tu, mashindano haya yamekuja na ujumbe mahususi kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unasema amani na utulivu wakati wa uchaguzi. Ni jambo la msingi sana. Naamini kwa kupitia mashindano haya polisi imeweza kufikisha ujumbe katika jamii ambayo inazunguka wilaya yetu ya Morogoro mjini. Lakini pia niombe tu nitoe wito kwa watu wote waliopata ujumbe waweze kwenda kuzingatia kwa kipindi cha uchaguzi kwa kuna amani na utulivu. Lakini pia naamini kwamba Kupitia mashindano haya ya Polisi Jamii watu wengi wameweza kuelimika, lakini pia sio kuelimika tu, maana yake walikuwa wanahimiza sana masuala ya utulivu na amani, na watu wengi wamepata message ya utulivu na amani pale wakiwepo uwanjani na pale wanapotoka uwanjani kurudi makwao. Kwa hiyo niwapongeze sana jeshi la polisi, lakini pia tunakaribisha pia wadau mbalimbali waweze kuendeleza michezo ndani ya wilaya yetu ya Morogoro mjini.
Mwenyekiti, ligi hii imeleta chachu gani katika kuhakikisha kwamba soka la Morogoro hasa mjini hapa linaendelea kukua zaidi?
Ligi hii ya Polisi Jamii ngazi ya wilaya ya Morogoro imeleta chachu kubwa sana. Kwanza tumeona kuna vipaji vingi sana ambavyo vimejificha. Kwa hiyo kupitia ligi hii ya Polisi Jamii tumeweza kuona vipaji vingi wameibua. Kwa hiyo hivi vipaji ambao naamini vingine vitaenda katika hizi taasisi za academy, vitaenda kuendeleza vipaji vyao. Lakini pia jingine tumeona wadau wengi wakijitokeza kuja kuhudhuria kuangalia nini mashindano haya. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yamependwa na ambayo kila mtu akona anazungumzia kwa positive way. Kwa hiyo naamini tumepata mafanikio. Polisi wamepata mafanikio makubwa sana kupitia mashindano haya, lakini pia kama sisi chama cha mpira tumepata mafanikio makubwa kupitia wadau hawa polisi kuanzisha mashindano haya ya Polisi Jamii Cup.
Wa polisi Richard Godbless Mkesi, lakini ni mkuu wa dawati la ushirikishaji jamii wilaya ya Morogoro, ambapo leo tumeshuhudia fainali ya ligi ya polisi jamii ngazi ya wilaya ya Morogoro, ambapo imepigwa mtanange au mechi imepigwa kati ya Tungi na Uluguru FC ya Boma. Dhumuni la michezo hii kama ambavyo ameelezea pande hapo ni kwamba tuna nia na dhumuni ni kuleta burudani, kutoa elimu, lakini pia kuhamasisha amani na utulivu wakati wa uchaguzi. Ligi hii imehusisha timu 32, lakini tumekuwa na changamoto mbalimbali, ni pamoja na wadau hawakujitokeza kwa wingi, kwa sababu tunategemea wadau zaidi katika kufanikisha ligi hii. Sasa ni wito wetu kwa jamii kujitokeza, kama kuna mtu ambaye anahitaji kufadhili hii ligi, kwa sababu mwakani zitapigwa tena, tunategemea mwezi wa 5 mwakani tutapiga tena ligi tena kubwa zaidi na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Tunaomba wafadhili wajitokeze, watu ambao wanataka kuonekana kwa kupitia ligi hizi, basi na sisi tuko tayari kushirikiana nao kuhakikisha kwamba kile wanachokifanya kinaonekana, lakini pia na sisi kile tunachokifanya kwa maana ya polisi jamii inaonekana, na tunatoa elimu kwa jamii haswa kuhusiana na masuala ya uchaguzi, kwa sababu mwakani pia tunategemea kuwa na uchaguzi mkuu.
Afande, unafikiri lengo la kuwepo kwa ligi hii limefikiwa kwa kiasi gani tangu kuanza mpaka kumalizika?
Tumeweza kufikia watu zaidi ya 20,000. Tumekadiria ni kwa kiwango cha chini 20,000, lakini tunakisia inaweza kufika hata 30,000, lakini dhumuni letu ni kufika zaidi ya watu 60,000, kwa maana kila mechi tunataka tufike zaidi ya watu 2,000. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiwango kidogo, lakini tunatoa wito kwa wananchi kwamba tunapoanza tena ligi hii wajitokeze kwa wingi zaidi ili tuweze kuonekana kwa ukubwa zaidi. Nia na dhumuni letu liweze kufikiwa kwa watu wengi zaidi.